Ukosefu wa mabweni katika kitengo cha wasioona kwenye shule ya msingi ya serikali ya Toangoma kata ya Mijibweni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam umeelezewa kuchangia kudidimia kwa maisha ya wananchi wenye watoto hao kufuatia kutumia muda wao wa asubuhi na mchana kuwapeleka na kuwachukua shule watoto hao husika, hivyo kushindwa kufanya shughuli za kujipatia kipato. Fred Mwanjala anatuendelezea taarifa hiyo.
Bweni ni kilio kikubwa kwa watoto wasioona, hawawezi kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunaomba wadau waweze kutusaidia kuchangia habari ya dau ya mabweni, na tumeshapata kibali kutoka kwa mkurugenzi.
Subila Rashidi, mkuu wa kitengo hicho ambaye pia ni mwalimu asiyeona, ametoa kilio hicho kwa jamii ya Watanzania wakati kitengo hicho chenye jumla ya wanafunzi 20 kilipokuwa kinapokea vifaa mbalimbali maalum kwa ajili ya kufundisha na kujifunzia kutoka kampuni ya kizalendo ya Hass Petroleum Tanzania Limited, ikiwemo mashine 4 za kusomea zilizofanyiwa ukarabati baada ya kuharibika, kabati la kuhifadhia vifaa na vyakula mbalimbali. Aidha amesema watoto wao hawana sehemu ya kulia chakula, huku darasa moja wakichanganywa watoto wa darasa la kwanza hadi la 4 na madawati yasiyo rafiki kwao, ambapo mashine huwa zinateleza, kuanguka na hatimaye kuharibika.
Kama saizi hawa watoto tunakaa nao tunawagawana gawana, mimi na walimu wenzangu tunawagawana hawa watoto, tunakaa nao kwenye nyumba zetu, na maana kwamba hawana sehemu maalum ya kukaa.
Mwenyekiti wa chama cha walemavu Tanzania CHAWATA John Mlaba amezungumzia msaada huo kwa kitengo hicho cha wasioona katika shule hiyo ya serikali.
Ni vema wadau wengine wakasaidia na serikali kama Hass walivyofanya kuona huduma hizi za kielimu zinatufikia na sisi watu wenye ulemavu, maana mwisho wa siku tunaweza kujitegemea kama tuna elimu zetu. Nje ya elimu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kipekee nawashukuru na nawatakia kila la heri kwenye shughuli zao.
Awali meneja mkuu wa Hass Petroleum Tanzania Limited Mbeki Milia alisema msaada huo umeambatana na kilo 100 za mchele, kilo 50 za sukari, maharagwe kilo 25, unga wa sembe kilo 50, mafuta ya kula lita 40 pamoja na sabuni ya kufulia.
Kwanza sisi kila mwaka ni tumejenga na tabia yetu na hulka yetu na utamaduni wetu kuwasaidia watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Mfano mwaka jana tulikwenda kwa watoto yatima, mwaka huu tukasema kidogo tuende shuleni, alafu sasa ndio tukasema angalau shule gani ambayo iko katika wilaya yetu ambayo ofisi zetu zipo. Ndio tukaona kwamba shule hii ya Toangoma kuna watoto ambao hawaoni ambao wanahitaji msaada, tukawatembelea wakatuambia wanachohitaji kwa sasa, na tukaenda tukajipiga piga tukaweza kuwaletea vile ambao wanahitaji kwa sasa.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Taarifa hiyo ya Fred Mwanjala ndio inatufikisha mwisho wa habari za kitaifa.